Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jambo hili lilitolewa taarifa kwa wanahabari. Wanahabari mliitwa hapa na mwenezi wetu na katibu wetu wa haki za binadamu alitoa taarifa kwa umma, na nilimsikia mkuu wa mkoa wa Lindi ndugu Geoffrey Zambi akijibu. Ninachotaka kusema, mgombea wetu wa Ruangwa ndugu Joachim Ng'ombo alitekwa, ameteswa huko huko Ruangwa alikotekwa, na alitelekezwa na waliomteka Mkuranga. Sasa nani amemteka? Ni kazi ya vyombo vya dola kufuatilia, na kwa bahati mbaya Ruangwa ipo katika mkoa wa Lindi, na kwa muundo wa sheria za nchi yetu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ni mkuu wa mkoa. Sasa waandishi wanamuuliza mkuu wa mkoa, bwana mgombea wa ACT Wazalendo katika jimbo la Ruangwa, wakati akiwa mtiania alikuwa hajapitishwa bado na kamati kuu, ametekwa. Sasa hizo taarifa mimi sijazithibitisha. Unakuwa na mkuu wa mkoa anaambiwa serious case ya utekaji, hazijanifikia, sio jambo serious. Unawezaje kuendelea kuwa mkuu wa mkoa? Sasa hilo la mgombea naarifiwa hapa sasa hivi kwamba usiku wa leo hii kuna tukio lingine la uharamia limetokea huko huko Ruangwa, ambako aliyekuwa mgombea wetu wa udiwani katika kata ya Mbekenyera ndugu Omari Abdalla na Nyambo naye ameshambuliwa kwa mapanga na kujeruhiwa vibaya sana, na kwa sasa yupo katika kituo cha afya cha Mbekenyera kwa ajili ya matibabu. Kesi nyingine, na kabla ya hapo mwingine tena mtiania wetu anakutana na visa hivi. Sasa sisi tuamini lipi? Na ndio maana mwanzoni nikasema hili ni jimbo la waziri mkuu. Waziri mkuu ni lazima awe concerned kwamba kwa nini mambo haya yanatokea katika jimbo langu, na yeye mwenyewe achukue serious measures kujisafisha, kwa sababu kama leo vikao vyetu vya ndani tumefanya pale Ruangwa, kiongozi wa chama anaenda, baadaye walioandaa kikao kile wanasumbuliwa na polisi, baadaye mtiania wetu anasumbuliwa na polisi, baadaye mgombea wetu anatekwa, anatupwa, baadaye mgombea wetu wa udiwani anashambuliwa. Kama serikali haichukui hatua, kama waziri mkuu Majaliwa awi concerned, kama mkuu wa mkoa wa Lindi ndugu Geoffrey Zambi awi concerned, sisi humu vichwani tuwaze nini? Yaani sisi tupate tafsiri gani? Na mimi niseme bila kupepesa maneno, dola ikikalia kimya udhalimu, vyombo vya dola vikikalia kimya, wapinzani wanakamatwa, wapinzani wanateswa. Tafsiri tunaipata kichwani ni kwamba haya mambo ni state sponsored, ni mambo yenye baraka na dola. Kazi ya dola ili kutuondosha hisia hizo ni kuhakikisha tu inawajibika, wala sio kazi ngumu. Tuoneshe kwamba wanachunguza, tuoneshe kwamba wamechukua hatua na watupe taarifa hatua gani zinachukuliwa. Hawa ni watu, ni binadamu. Anapokamatwa mtu akateswa, hakuna taarifa ya polisi, hakuna maelezo, hakuna hatua zilizochukuliwa. Sisi tupate hisia gani? Kwa ni wajibu wa dola kututoa wasiwasi kwamba sikia, hili jambo sio state sponsored, halijadhaminiwa wala kupata baraka ya dola. Kwa hiyo wasituchokoze na vitendo hivi vikome mara moja. Tafsiri nyingine tunaipata kama dola haiwajibiki ni kwamba CCM inajua kwamba imekwisha lipoteza jimbo la Ruangwa na wanaona aibu wataficha wapi uso wao. Hawajafanya maendeleo yoyote ya maana Ruangwa. Ruangwa, sisi tumekwenda Ruangwa, ndio katika wilaya za Tanzania ambazo mitaro inaitwa barabara.
Unapita barabara zipo katika hali mbaya sana. Sasa kama watu hawakufanya habari za maendeleo kwa miaka 5, saa hizi wanataka kutia mpira kwa pani hili waziri mkuu labda apite bila kupingwa. Haya ni mambo hatutovumilia. Sasa kama ni mambo ambayo CCM inajiamini na dola inajiamini, waache. Kwa hiyo jimbo usipoliona limetajwa hapa, jua kuna masuala ya msingi yanayoshughulikia. Lakini wagombea wetu tumewapata katika majimbo yote, na baada ya muda mfupi haya majimbo 66 ambayo hayajasomwa hapa yatasomwa. Ndio maana ukisoma hiyo orodha unakuta Temeke, tuwe kwa mfano Temeke ni eneo ambalo sisi tunashinda saa 12 asubuhi. Tumeshashinda. Kwa maana hata vituo havijafunguliwa, watu wanajua kabisa Temeke ni ya ACT Wazalendo. Lakini katika orodha niliyosoma hapa Temeke haimo. Na yako majimbo ya namna hiyo mengi. Tunataka tuwe na mchakato makini unaohakikisha tunapata wagombea makini wataokivusha chama cha ACT Wazalendo. Ni sababu hiyo pekee, hakuna sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo katika muda mfupi mtapata orodha ya awamu ya pili na mtaona orodha hiyo inagusa majimbo yote. Sisi tumefanya kazi kubwa sana kuanzia mwaka 2015 tuliposhiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza mpaka sasa tunaposhiriki uchaguzi kwa mara ya pili. Tumefanya kazi kubwa mikoa yote Tanzania, na ndio maana tunapatwa kuungwa mkono katika kila kona ya nchi. Tumefanya kazi bara na visiwani. Ndio maana chama hiki ndio chama pekee chenye sura ya kitaifa. Hilo ni jambo ambalo halina shida hata kidogo, kwa maana ni chama kinachoungwa mkono Zanzibar na kikaungwa mkono kwa kishindo bara. Kwa hiyo ieleweke kuhusu hayo majimbo ambayo tumeyaweka kipolo. Lingine ni kuhusu masuala ya mashirikiano. ACT Wazalendo tumetamka mara kadha, na sitotaka leo nizungumze kwa kina hapa kwa sababu ni jambo ambalo tumelirudia mara kwa mara kwamba sisi kama chama tunaamini katika mashirikiano. Tunaamini kwamba kazi ya kuiondosha CCM madarakani itakuwa rahisi sana kama tutashirikiana. Tunaamini kwamba ili Watanzania wapate ukombozi wa kweli katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ili kifungo cha kufukarishwa, mateso ya udikteta na ukombozi wa kweli wa kiuchumi, kijamii na kisiasa upatikane, ni lazima tushirikiane. Haya ni maneno ambayo kiongozi wa chama ndugu Zitto amekuwa akiyarudia mara kwa mara. Mwenyekiti wa chama chetu Maalim Seif Sharif amekuwa akiyarudia mara kwa mara. Mimi katibu mkuu nimekuwa nikiyarudia mara kwa mara. Hiyo ni imani yetu na haijabadilika. Tunaamini katika mashirikiano na tutaendelea kuhubiri mashirikiano. Ndio maana hata vyombo vya maamuzi, halmashauri kuu ya chama chetu ilitoa azimio kwamba ni lazima viongozi wakuu wa kitaifa waendeleze mazungumzo na jitihada za kusaka mashirikiano mpaka dakika ya mwisho. Hilo ndio lilikuwa azimio la halmashauri kuu, na ni azimio ambalo pia lilikuwa reflected katika mkutano mkuu na Watanzania walifuatilia kwa sababu mkutano mkuu ule ulirushwa live. Sasa tunaulizwa, nimeandika barua, nini kinaendelea? Kinachoendelea kimeshafafanuliwa. Upande wa Chadema wamefafanua kwenye mkutano mkuu wao na sisi tumefafanua. Jambo tunalosema ni kwamba ni kweli vyama hivi viwili vinazungumza. Hivi vyama viwili vinazungumza, na tuna imani kwamba mazungumzo haya yatatusaidia kuwa na mgombea mmoja wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa na mgombea mmoja wa urais wa Zanzibar na kushirikiana katika majimbo Na kata. Hiyo ndio imani yetu na msimamo wetu. Kwa hiyo sina ufafanuzi zaidi ya huo. Ndugu, ninachotaka kusema, jimbo la Chumbuni, ubunge ni ndugu Mwanamrisho Taratibu Obama, uwakilishi ni ndugu Hamis Jabu Mohamed. Mkoa wa Magharibi A, jimbo la Mfenesini, ubunge ni ndugu Raisa Abdallah Musa na uwakilishi ni ndugu Suleiman Mohamed Bakari. Jimbo la Mwela, ubunge ni ndugu Ame Hamisi Ame, uwakilishi ni ndugu Nasol Ahmed Mazrui. Jimbo la Welezo, ubunge ni ndugu Saleh Mohamed Saleh, uwakilishi ni ndugu Mohamed Hamis Busala. Jimbo la Mtoni, ubunge ni ndugu Juma Hamis Juma, uwakilishi ni ndugu Juma Dun Haji. Jimbo la Bububu, ubunge ni ndugu Faki Haji Makame, uwakilishi ni ndugu Asna Abdalla Abedi. Tunaingia mkoa wa Magharibi B, Unguja. Jimbo la Dimani, ubunge ni ndugu Abdulrazak Atib Ramadhan, uwakilishi ni ndugu Zahra Ali Ahmad. Jimbo la Fuoni, ubunge ni ndugu Sheikh Ahmadi Sheikh, uwakilishi ni ndugu Juma Rajab Jecha. Jimbo la Kiembe Samaki, ubunge ni ndugu Ali Mohamed Hamis, uwakilishi ni ndugu Ali Amadi Suleimani. Jimbo la Mwanakwerekwe, ubunge ni ndugu Mbaraka Daudi Mbaraka, uwakilishi ni ndugu Abdullah Jihad Hassan. Jimbo la Pangawe, ubunge ni ndugu Jabir Idrisa Yunus, uwakilishi ni ndugu Suleiman Simai Pandu. Tunaingia mkoa wa Kati Unguja. Jimbo la Chwaka, ubunge ni ndugu Hidaya Yusuf Ali, uwakilishi ni ndugu Thani Musa Ame. Jimbo la Tunguu, ubunge ni ndugu Bakar Ali Akida na uwakilishi ni ndugu Aisha Mohamed Said. Jimbo la Uzini, ubunge ni ndugu Mohamed Nur Mohamed, uwakilishi ni ndugu Amran Naim Members. Na tunamalizia mkoa wa Kusini Unguja. Jimbo la Makunduchi, ubunge ni ndugu Isa Pandu Isa, uwakilishi ni ndugu Azizi Mohamed Ali. Na mwisho jimbo la 50, jimbo la Paje, ubunge ni ndugu Saba Hamis Abdallah na uwakilishi ni ndugu Ali Kasim Ramadhani. Kwa hiyo hawa ndio walioteuliwa na kamati kuu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwa nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uwakilishi katika Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tuendelee kukaribisha maswali machache.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.